Mazingatio katika maafa yaliyotokea Hanang, na ilikuwa katika dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale upepo unapovuma na wingu likatanda, inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bih. Ewe Allah, nakuomba kheri iliyopo katika wingu hili na upepo huu, lakini nakuomba kheri ya kile ambacho kimetumwa katika upepo huu na wingu hili. Unikinge na shari iliyopo katika upepo huu na kiwingu hiki, na unikinge na shari ya kile ambacho kimetumwa katika wingu hili na upepo huu. Baadhi ya majanga na matatizo kupitia mvua hii hii ambayo ndiyo rahma, kupitia mvua hii hii ambayo ndiyo sababu ya uhai wa ardhi. Lakini huenda mvua hii ikanyesha baadhi ya maeneo ikawa ni sababu ya watu wa maeneo hayo kuingia katika maafa. Tuna mengi sana tunajifunza, kila mtu anazungumza lake, kila mtu anakuja na mtazamo wake, lakini hebu sisi tuje na mtazamo wa kisheria, tuangalie mambo tunayojifunza katika hili. Jambo la kwanza, al-imanu biqada'i llahi wa qadarihi, ay wa anna Allaha ghalibun ala amrihi, kuamini juu ya qadari ya Allah azza wa jalla, na kwamba Allah azza wa jalla analolitaka lazima liwe. Panapotokea mambo kama haya, watu wanayahusisha na imani mbalimbali, na nyingi zinakuwa si imani sahihi. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, na huu ni msiba, hili ni janga. Hakuna msiba wowote utakaowasibu katika hii ardhi yenyewe kama ilivyotokea, illa fi kitabin min qabli an nabraaha, isipokuwa hilo lipo katika kitabu, katika lauhi lmahfudh, kabla ya kutokea. Allah alishaandika tarehe fulani, sehemu fulani kutatokea kitu fulani. Kwa hiyo muumini anaposibiwa na janga, afa, tatizo, msiba, cha kwanza anachotakiwa aamini kwamba hii ni qadari ya Allah azza wa jalla. Al-amru thani, jambo la pili katika mazingatio, mara nyingine masaibu yanayotusibu na majanga yanayotutokea ni kwa sababu ya matendo yetu maovu tunayoyafanya. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Umedhihiri ufisadi na uharibifu baharini na nchi kavu kwa kile kinachochumwa na kufanywa na mikono ya watu. Panapotokea tatizo, jiangalie umekosea wapi, kwa nini Allah anakutia katika misukosuko. Lakini inawezekana wewe mwenyewe ukawa ndio sababu ya huo mtihani. Cha kuelekezana hapa ni kubadilika na kukithirisha istighfar. Allah tusamehe kwa makosa tunayomkosea leilan wa nahara. Allah turudishe katika haki raddan jamila. La tatu katika mambo ya kuzingatia, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayetambua majeshi ya Mola wako isipokuwa yeye mwenyewe Allah. Maji yawe ya mvua yawe ya kawaida, ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Allah azza wa jalla, na Allah ana majeshi mingi. Hakuna anayetambua majeshi hayo isipokuwa yeye mwenyewe Allah azza wa jalla. Anaweza kuyatumia maji kama jeshi katika majeshi yake, anaweza kutumia kingine chochote kama jeshi katika majeshi yake kuonyesha ukubwa wake yeye Allah azza wa jalla. Ndio maana tunapata funzo jingine la wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa akiwa kiumbe dhaifu, pamoja na miundombinu atakayoitengeneza, mazingira mazuri atakayoyaandaa, tahadhari anayoichukua, lakini Allah akitaka lake analipenyeza sehemu ambayo mwanadamu hakutarajia. Hivi mnahisi hii mvua na hili tope lililoteremka ni kwa udhaifu wa ardhi ya pale? Mvua imenyesha sehemu nyingi na kuna sehemu hatari. Nenda katika mkoa wa Mwanza, unaona jiwe limeshikiliwa na kitu kama kidole tu, jiwe kubwa lenye uzito wa tani na tani, limekunywa maji muda mrefu, lakini linaweza likaja gari zito kulitingisha lile jiwe lisitingishike. Kwa hiyo hii haionyeshi wepesi wa ardhi ambayo imemong'onyoka, bali inaonyesha ukubwa wa uwezo wa Allah azza wa jalla na udhaifu wa uwezo wa binadamu.